Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 10, 2023, siku ya Jumapili asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema trilioni 11 kusomesha Watanzania TEHAMA. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, trilioni 11 kusomesha Watanzania TEHAMA. Lakini ukurasa wa 3 bado kuna habari inayosema umri wa mtoto sasa kusomeka pamoja na kisheria. Umri wa mtoto sasa kusomeka pamoja kisheria. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini AGRF yalipa ya za trilioni 1.38 za kilimo. Mikataba ya bilioni 5 yasainiwa uvuvi bahari kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, naendelea kwa kina ukurasa wa 3. Tetemeko la ardhi la ua 1037, Chifu Buthelezi afariki. Hiyo ni habari ukurasa 18. Majaji wastaafu kuagwa kwa gwaride. Majaji wastaafu kuagwa kwa gwaride. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema Biteko ataka ardhi wajitathmini. Huyo ni Biteko ataka ardhi wajitathmini. Wachumi wafurahia au kuingia G20. Wachumi wafurahia AU kuingia G20. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Wasema wamechelewa ni fursa kwa Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na yenyewe inaanza na habari watoto 35 kufanyiwa upasuaji wa moyo kambi maalum ya Mfalme Salman. Kambi maalum ya Mfalme Salmani, watoto kufanyiwa upasuaji wa moyo kambi maalum. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Majaliwa aongoza Ruangwa Marathon kuchangia vifaa tiba. Majaliwa aongoza Ruangwa Marathon kuchangia vifaa tiba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Tundu Lissu na wenzake wakaa barabarani kupinga zuio kuelekea Ngorongoro. Tundu Lissu na wenzake wakaa barabarani kupinga zuio kuelekea Ngorongoro. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Yetu. Lakini Bashungwa, mradi wa ujenzi barabara uendane na thamani ya fedha. Bashungwa asema mradi wa ujenzi barabara uendane na thamani ya fedha. Amesema hayo mji mdogo wa Misigiri, wilaya ya Iramba, Singida, katika hafla ya kumkabidhi mkandarasi Helmani Highway ujenzi wa barabara ya Sabasaba Sepuka Ndago Kizaga kilomita 77.6. Waagiza wakala wa barabara nchini TANROADS kusimamia kikamilifu mkandarasi Herman Highway Engineering Group ili kukamilike kwa wakati na ubora unaotakiwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kuna habari inayosema dola 4 bilioni 4.7 za mradi wa Tanzania ya kidigitali kuendeleza wataalamu wa TEHAMA. Dola bilioni 4.7 za mradi wa Tanzania ya kidigitali kuendeleza wataalamu wa TEHAMA. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini tetemeko la ardhi la ua zaidi ya watu 1000 Morogoro. Tetemeko la ardhi la ua ya zaidi ya watu 1000 nchini Morocco, kumradhi, hapo ni nchini Morocco. Tetemeko la ardhi la ua zaidi ya watu 1000. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Yetu linaandika Majaliwa aongoza Ruangwa Marathon kuchangia vifaa tiba. Hiyo ni Ruangwa Marathon ikiwa ni Kassim Majaliwa, Diamond Platnumz, lakini na mawaziri mbalimbali. Hiyo ni Ruangwa Marathon kuchangia vifaa tiba. Hiyo ni habari kwenye kurasa za nyuma za gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Taifa Stars ya wasili Dar yapokewa na maelfu ya mashabiki. Taifa Stars ya wasili Dar yapokewa na maelfu ya mashabiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini gazeti la Machinga kurasa za mbele, gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaanza na habari inayosema Dr. Biteko atoa suluhu ya migogoro ya ardhi. Dr. Biteko atoa suluhu ya migogoro ya ardhi, aitaka Wizara ya Ardhi kushirikiana na halmashauri zote nchini ili kuondoa urasimu pamoja na migogoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Rais Samia, tuzigeuze changamoto kuwa fursa.
Huyo ni Rais Samia Suluhu asema tuzigeuze changamoto kuwa fursa. Awataka viongozi wa Afrika kujitengenezea uchumi uendelevu hususan kipindi hiki cha kongamano nyingi duniani. Lakini awakumbusha kufanya tathmini ya vipaumbele na kuwawezesha vijana kuzalisha na kulingana na mahitaji ya dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu, Bashungwa awataka TANROADS kusimamia kikamilifu barabara yenye urefu wa kilomita 77.6 Singida. Huyu ni Bashungwa awataka TANROADS kusimamia kwa kamilifu barabara ya urefu wa kilomita 77.6. Lakini ukurasa wa 4, waziri Silaa awaonya maofisa ardhi wanaomilikisha wananchi kiwanja kimoja mara mbili. Awaonya maofisa ardhi wanamilikisha wananchi kiwanja kimoja mara mbili. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kamati ya bunge ya IASA LATRA mwendokasi wa mabasi. Kamati ya bunge ya IASA LATRA mwendokasi wa mabasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo na lenyewe gazeti la Machinga linaanza na habari inayosema bondia mwingine wa Tanzania ang'ara Dakar kufuzu Olympic 2024. Bondia mwingine wa Tanzania ang'ara Dakar kufuzu Olympic 2024. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini Majaliwa ashiriki Ruangwa Marathon. Huyu ni Kassim Majaliwa ashiriki Ruangwa Marathon. Lakini JKU waichapa KMKM goli 5-2 kutoa ngao ya jamii Zanzibar. Ni kuelekea ligi kuu nchini Zanzibar. JKU waichapa KMKM goli 5-2 kutoa ngao ya jamii Zanzibar. Lakini Taifa Stars ya wasili Dar. Taifa Stars ya wasili Dar es Salaam. Zulfa Macho afuzu Olympic 2024 Paris. Zulfa Macho huyu ni bondia afuzu Olympic 2024 Paris. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo na burudani. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa mbele. Dr. Mwinyi, tutakayafanyia kazi mapendekezo ya haki jinai. Huyu ni Dr. Mwinyi asema tutafanyia kazi mapendekezo ya haki jinai. Polisi wazuia msafara wa Lissu Ngorongoro, wafuasi waziba barabara. Polisi wazuia msafara wa Lissu Ngorongoro, wafuasi waziba barabara. Lakini Bashungwa TANROADS jipangeni kukamilisha miradi ya ndani ya wakati. Bashungwa TANROADS jipangeni kukamilisha miradi ndani ya wakati. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini bado Bashungwa amkabidhi mkandarasi Henani ujenzi wa barabara ya kilomita 77.6 mkoani Singida. Amtaka mradi kuendana na thamani ya fedha iliyopangwa kutumika. Mtendaji mkuu TANROADS asema barabara hiyo itachochea ukuaji wa uchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, na hayo ni maneno ya Bashungwa kuhusiana na uwekezaji wa mradi wa barabara Singida. Hiyo ni kilomita 77.6. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari. Kumradhi, ni gazeti la Mwanahabari. Bado linaendelea na habari ni ile ya Biteko ataka ushirikiano katika maofisa sekta ya ardhi na halmashauri zote. Na tukiachana gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Mwanahabari, na lenyewe linaanza na habari inayosema waziri mkuu ashiriki Ruangwa Marathon. Hii ni habari imegonga vichwa vingi vya habari kwenye magazeti asubuhi ya leo. Ni habari ya waziri mkuu kushiriki Ruangwa Marathon kuchangia vifaa tiba akiwa pamoja na mawaziri wengine pamoja na msanii Diamond Platnumz naye akionekana katika Ruangwa Marathon. Lakini hapa habari inasema waziri mkuu ashiriki Ruangwa Marathon. Na Azam FC nao ya wachapa Altasola 2-1 Chamanzi. Hiyo ni mechi ya kirafiki, Azam FC yaichapa Altasola 2-1 Chamanzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini bado kuna habari inayosema Yanga yashinda 6-0 mechi ya kirafiki. Yanga yashinda 6-0 mechi ya kirafiki. Mabondia 6 wa Tanzania kuwania tiketi ya Olimpiki. Mabondia 6 wa Tanzania kuwania tiketi ya Olimpiki. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Hiyo ni habari ndani ya gazeti la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari picha ikionyesha mchezaji Faisal Salum akiwa na furaha ya kushangilia baada ya kushinda goli kwa kuifunga Arta Solar 2-1.
Hiyo ni Azam FC ya ichapa Al Sola 2-1, na habari picha ikimuonesha Faisal akiwa ni mmoja mfungaji katika mechi hiyo akiwa ni mwenye furaha na bashasha zaidi. Lakini bado kuna habari ile ya Yanga yashinda goli 6. Hii ilikuwa imefichika, sasa Yanga yaonekana kushinda goli 6 mechi ya kirafiki kimya kimya. Lakini mabondia 6 wa Tanzania kuwania tiketi ya Olimpiki. Hiyo ni habari kubwa na yenyewe kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.